Lakini Junet mahali anawekanga kura yake ina fail kila siku, every 5 years ana fail. Sasa saa hii uko na hakika ile timu ukiangalia wanaweza pewa deputy, utapea nani deputy pale? Sasa the reality, utapewa nani deputy? Utapewa Oburu Odinga? Hataki, hataki hata mzee wa kijiji, hataki mzee wa kanisa, utampea nini? Oburu Odinga utapea nini sahii? We mwenyewe kama kile zonga zonga, naweza toka nje niamke asubuhi naenda kupigia Oburu Odinga na Ruto kura. Wewe unaweza fanya kitu kama hiyo? Na huyu mama Katel ule ako Homa Bay amekaa kwa kiti na matako zake mbili, anaitwa Gladys Wanga. Unaweza pigia mtu kura kama deputy yake ndiye amefukuza deputy kama yeye ni wewe umeshaona mama Katel kama Gladys Wanga huyo moja alikuwa anataka kukuwa na rasta, alafu tupe ndugu yangu, mimi nilisema tu hapa, ukiona mtu amekaa kwao sana, mama amekaa, msichana amekaa kwao sana, amezaa mtoto ya kwanza kwa nyumba ya mama yake, mtoto ya pili, mtoto ya tatu, mtoto ya nne, huyo mama atapata hata mtu mzee, atapata bwana mzee ako na 70 years, so long as ataitwa tu huyu ni bwana yake. Unanipata? Hiyo ndio akina hii chama ya Oburu Odinga hii Linda Ground. Asijui Linda Ground, sijui wanalinda kaburini. Umejua ground imebeba mpaka kaburini. Hao watu wanalinda ground ya kaburini. Unaona? Yani kusema tu wanalinda kaburini ndio wataki because huko mahali watu walisaa kufa, but hapo ndio wanalinda because wana numbers. Ndugu yangu Mali Babu Owino, the only brown man Eastern Central, eh? Eh? Western region of Kenya, only intellectual Babu Owino Ongili, daktari, governor to be Nairobi, lawyer, mahali amekanyaga hivi na plus Sifuna, eh? Sifuna, sisi ndiye huu, sisi ndiye Sifuna. Unaona, sisi ndiye huu, sisi ndiye Sifuna. Sifuna plus Babu Owino is equal Oburu nyumbani. Are you getting me? Sifuna plus Babu Owino is equal Oburu nyumbani. Hiyo ni Sifuna plus Babu Owino. Umejua the reason why hawa vijana walikuja wakatulia. Hatukutulia because of Ramadan. Because ulikuwa naona kila siku Oburu alikuwa na cut weight. Oburu alikuwa na cut weight. Na tukasema na sasa tukiproceed na hii kitu Oburu atafuata baba. Now we don't want to lose Mr. Oburu Odinga. Because Oburu akienda mara anataka DJ, DJ hakuna. Eh? Mara Oburu anataka power, power hakuna. Eh? Mara Oburu analinda ground, analinda kaburini. Eh? Mara Gladys Wanga amechora boundary. Imefika mahali Gladys Wanga, mama, umejua Gladys Wanga ako na tabia mbaya sana. Hii ni tabia ingine anaweza chorea hata baba. Baba watoto anamwambia Lewi, hapa hakuna kulala kwa kitanda. Mimi nalala kwa kitanda, lala chini. Umejua hii tabia yake ameleta mpaka kwa ground. Wewe Phoebe, tulikuwa na Phoebe ya sio huko Luoland. Hmm? Huyo ni mama supavu sana. Huyo mama hakusema ati mtu fulani asiwahi kanyaga Nyanza, kwani Nyanza ni yake, si yake. Nikaona mtu kama Junet anatusi Oburu, anatusi nani? Anatusi James Orengo, lawyer senior. Umejua Orengo anatembea na katiba kwa kichwa yake. Chukua tu hiyo kichwa ya Gladys Wanga na chukua tu kichwa ya Oburu Odinga na plus ya Junet plus ya Ochilo Ayacko na ule DJ walipata alivaa reflector ya mtu wa pikipiki huyo, unaona, na upea hao watu pepa moja, pepa kama walifanya jog wote rocks and mineral, na uchukue lawyer mwenyewe Orengo weke kwa jela, na watu waanze kurevise paper ya law, unaona, for one year, alafu Orengo upee tu hiyo dakika moja wafanye mtihani, ndio utajua watafail terribly. Niliona Junet anatusi James Orengo, hati Orengo ni mzee anaribu watoto wadogo, hmm? Hati Orengo ni mzee anaribu. Nikuulize swali, James Orengo versus Junet. James Orengo ni Mjaluo, anatoka Siaya, unanipata? Huyu ni governor wa Siaya County. Bas, umejua Orengo tunasoma kwa kitabu multi-party. James Orengo was there. Hii katiba mpya tuko na James Orengo. Hii kupanua mdomo saa hii Junet anapanua Without Orengo kuwekwa ndani. Je, umejua Junet angepanua mdomo? First lung cancer tulikuwa na Oria. Eh? Oria alienda kwa first lung cancer. Kuna Jaluo alienda. Eh? Hata collaborator tukitafuta independent hapa Kenya tuko na resistor na collaborate. Kuna Oria ali collaborate. Mambo ya kuresista tutaki kugusa. Wacha tuguse wale watu wali collaborate kama Odera Kang'o, Kama Nabongo Mumia, eh? Wako wengi. Unasikia hapo? Sasa kuna Oria ali collaborate. Oria kama wako area, mimi siogopi kusema kuna Oria ali collaborate. Kama kucollaborate, Oria kucollaborate. Kuna Oria ali resist. Leo hii wamekuja, Junet anaweza kuja anatusi Orengo nyumbani Wajaluo. Alafu Jaluo mwenzangu anasema ako kwa 10 bila break. Ameshaweka nani president hapa Kenya? Ameweka nani? Na ataweka nani? Ako na nyota ya kuweka mtu. Ndugu yangu, Ruto anaenda nyumbani, upende usipende, na mtu anasema ati tutaweka nani na tutamtoa aje? Wewe ulimweka ule mama umepewa, unaona ule bibi umepewa na ndugu yako ama anti yako amekupea msichana because time yako imeenda sana, uko na 40 years hauna hata mtoto. Unaona? Ule mama umepewa umekaa nayo, usijaribu hata kumpiga because akienda nani atakupea tena? Unanipata? Lakini ule umetongoza amekuja kwako, uko na uwezo ya kumtoa because ukimtoa akienda tena utatongoza mwingine mwe. Sikudanganya, unaona hii nyumba watu kabila yangu wanatoa manguo. Hii nyumba hawakutongoza Ruto. Watatongoza Ruto. Sisi tulitongoza Raila Amolo Odinga na hakuingia. It means wanakula bibi ya mtu na nyumba ya mtu ukilala usitoe nguo zote because huyo baba anaweza kuja. Angalia vile kabila yangu wametoa nguo zote. Piga moja na we na wanatafuta ya pili. Na mwenye nyumba anakuja, anabisabisa hapo nje. Na umejua wameshasema huyu mama ni mgonjwa. Huyu mama mahali wanasema tu tamu ni mgonjwa, atakuua. Nasikia hapo. Lakini wewe unasema ng'ombe inakufa na nyasi kwa muda, kwa mdomo. Wacha wakufe basi. Wacha wakufe basi. Umejua hata Mungu ako na mamlaka ya kumaliza shetani sahihi. Lakini bado ampea time kama anaweza change. Hata sisi tuko na mamlaka ya kumaliza Ruto sahihi. Lakini bado tunampea time because Ruto is a Kenyan citizen. Nilisikia Ruto akisema ati sahihi ako sawa, ati by election zote amekula. Ndugu yangu, adui si wale watu, adui ni moja tu, adui ni Ruto. Sikudanganyi, Ruto kama anataka kujua yeye ndiye tuko naye na target. Ati by election alikula Kakamega, akakula sijui Central, amekula. Ruto atakula by election hapa Nairobi. Hapa afukuze Sakaja hapa na lete mwingine na kule. Si hivyo. Yeye mwenyewe ajaribu by election narudi kesho. Ajaribu tu leo hii kama yeye tutampeleka nyumbani. Ruto mwenyewe mimi namwambia Mr. William Ruto, wewe jaribu by election. Ajaribu kama yeye ni mgonjwa tu ama ajaribu tu kichwa imeruka. Ruto akijaribu tu by election, a resign. Sisi kama Wakenya tukubali akwe kwa ballot. After 90 days tu hivi Ruto anaenda tunapeleka nyumbani. Awache kujigamba ati oh, aliwin Kakamega, aliwin wapi? No, mimi nataka mahali tunapatana na William Ruto Chirchir. Nasikia siku hizi kabila yangu amempea ati William Ruto Chirchir Omondi. Hata mweke Chirchir Onyango, akuwe Chirchir huko, akuwe Chirchir Mboya, bado ni nyumbani. Pio box goi, ndugu yangu, si tafadhali, kura ni yetu. Na wanasemanga tuna, hii ni nini? Ruto hii sikupei ndugu yangu. Hii ndiye tiketi ya kumpeleka nyumbani. Hii imeandikwa tu vizuri, Kennedy Songa Songa, male. Unaona? District ni Migori. Unaona sikia East Embakasi. Unaona ndio hii. Uriri, Uriri, Kamgundo. Unaona Kamgundo tu. Hii ni ninapeleka tu nyumbani. Hii na yako. Ati bwana bado unapuliza nini? Wengine wanasema sema ati wa vijana hawana kura. Kwa nini nini? Ni kwa ID na nikose kura. Kwani kichwa ni mbaya? Ndugu yangu Ruto amekasa kila mahali. Ndio ujue uchumi ni ngumu. Ya mwisho baba, ndio ujue uchumi ni ngumu. Endi ulize bibi yako. Endi ulize bibi yako, ende ukae naye chini. Fanya kibarua, nunua nyama. Umeanza kupiga story ya Ruto na bibi yako kwa nyumba ukikula. Utaona vile huyu mama anakuangalia na macho mengine. Alikuwa anaangalia tu akipata barua mbaya kwa mfuko yako akiosa manguo. Ende ulize bibi yako mambo. Na siku hizi si kitambo mimi nilikuwa naona mama yangu akiosa malongi za baba yangu kabla baba yangu akufa. Alikuwa anapatanga 100 kwa mfuko. Alikuwa anapatanga 50 kwa mfuko.
Hata wewe kitambo babaka anaita baba, wewe nani amuletee hiyo jacket? Ukiangalia jacket unaweza pata 50. Siku hizi hata wamama wanaosa manguo, hata waangalie mfuko because wanajua kona. Uchumi ni mbaya mpaka saa hii ukitoa longi unaangalia tu hivi. Hii ndiyo iko. Muona kitu? Na kama ni nguongo, unaona vile hao watu wako hapa Nairobi hapa. Kuna mtu hajakula lunch katikati ya hao watu. Hao watu hebu mulika hao watu vile wamekaa hao watu. Hao watu ukiangalia wako na maisha wanaweza pigia tu kura. Kuna mtu anaweza toka all the way from nini? All the way from Umoja na hii weather mbaya kuja lale hapa Nairobi. Hapa katikati. Hao watu hawajakula lunch. Na huyo mtu atakuja tena atapea Ruto kura. Bwana, angalia vile hao Wakenya wanateseka bwana. Angalia tu ndio hii, angalia. Si bwana, si ngumu, ndio hii. Ai, wamelala. Wajakufa wamelala, ukifika usiku watarudi kwao. Alafu useme hati watu wamelala, huu unapeleka Singapore. Hapa angalia wamama, utapeleka wamama Singapore? Anaota Singapore. Kama kuli kwa nyumba yake ndio aoti, ataota Singapore. Nyumba iko bure, hata hapa ako bure. Mtoto anatembea na sahani, angalia mtoto analamba sahani. Alafu useme huyu mtoto nitapeleka Singapore. Ndugu yangu ule kijana ukulisa ule kijana mdogo anasema sababu gani analamba sahani? Anasema Ruto. Ruto ndimefanya mamake amelala hivi. Sikudanganyi. Alafu unakuja unasema tunaenda Singapore. Oburu Odinga anasema mtu mzima. Ati tunaenda Singapore, ati tunapitia Singapore ndio tutaenda Canaan. Ndugu yangu, umeshaona kitu kama hiyo? Ni kama sasa for example unasema tunaenda Mombasa. Na tukifika Voi, alafu useme wacha turudi tena Nyeri. Bwana, hiyo kitu ina make sense? Hata tumefika Voi, tumeanza Coast County, alafu nasema sasa wacha turudi Nyeri. Sasa nataka kumwambia Oburu Odinga. Oburu Odinga alianza kukua councillor 1974. Ulikuwa wapi ndugu yangu? Leo hii bado anasema ni Gen Z. Hata Yesu Kristo amekataa mambo yake. Na sikudanganyi, ikikuwa hivi, Oburu jipanga. Jipanga. Ruto ataruka Oburu Odinga ni kama mtu anaruka mimba. Kama Joseph ndiye aliruka mimba ya Yesu Kristo, ama hukuona? Mpaka malaika Gabriel akamwambia, ah, hiyo ni mimba ya Roho Mtakatifu. Eh? Kwani Oburu Odinga hawezi rukwa na Ruto? Kama ameruka wa Kikuyu, ameacha 4 million, 4 point something million, amekujia 1 point something. Uko na hakika hiyo ratio inaingia? Ratio ya 1 point something to ratio ya 4 point something. Just cancel. Make them hiyo into fraction. Ita make sense. Hata ukiweka into percentage, ina make sense? Iwezi make sense. Ni kama we mwenyewe ndugu yangu saa hii umeoa bibi, umepata msichana, ana mtoto virgin, umempea mimba mpaka akazaa watoto wangapi? Iko na damu zako hao watoto, alafu unafukuza hao watoto wote, alafu unachukua bibi tena na watoto watatu, utalea? Kama damu zako ndio ulifukuza ukachukua watoto za mtu, utalea? Mwambie hao watu wetu wako hapa wachukue kura, waende wachukue kura. Bwana, wa vijana wamesoma hapa. Mimi sometimes mwenyewe nakiangalia sasa, nimepata kama Jacaranda hakuna watu wateseki Jacaranda. Kuja town ndio ujue Kenya ni mbaya. Sikudanganyi, Ruto, hao watu wanatamani election ifike na president anakuja after Ruto. Jipanga, wa Kenya wata kuimpeach. Siku watavumilia na Ruto. Una president anakuja, asipromise wa Kenya vitu mingi. Kama ni education, ingia hapo, angalia mahali utapata pesa. Kama ni education umeagree na watu ni free, ikuwe free. Lakini ukipromise ati education itakuwa free, health itakuwa nini, mara chakula itakuwa, ndugu yangu, hawa Kenya kichwa imeruka. Angalia vile wamediscuss pale, umejua vile wamekaa pale, hata wapigi story ya ndoa, story wanapiga ni Ruto. Umejua story ya ndoa iliisha kitambo, saa hii story ni Ruto.
Ah, usifanye nicheke kwa kamera.
Asanteni.
Asante sana. Usisahau kusubscribe, kufinya notification bell, ndio wakati wote tunapata habari kama hizi, unakuwa wa kwanza kuzipata. Huyu amekuwa ni Songa Songa akizungumza tu pale, akimwongelesha Junet Mohamed na wale viongozi wote wa ODM ambao wamekuwa wakisupport William Samoei Ruto. Ameweza kuwapiga vikali kimaneno kama ulivyomsikiza akizungumza kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe, nakuomba uweze kusubscribe, finya notification bell, ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Je, unaunga mkono Serikali ya William Samoei Ruto ama uko upinzani? Niachie maoni yako hapo, niambie uko upande gani. Je, kura wa mwaka 2027 unaona ni nani ataibuka mshindi? Hadi wakati mwingine, na kutakia jioni njema.